Ni mji ambao umepambwa na vitu vingi sana, miundombinu mizuri, lakini hali ya hewa safi, shughuli mbalimbali za kibiashara zikiwa zinaendelea, lakini pia shughuli za kisoka zikiwa zinachukua nafasi kama ilivyokuwa katika mchezo huu wa Singida Black Stars dhidi ya Namungo. Hawa ni wakulima wa alizeti dhidi ya The Southern Killers ambao wanazisaka alama tatu, na Singida Black Stars wameanza na kikosi ambacho kina mabadiliko ya wachezaji wawili, wakati kwa Namungo Football Club The Southern Killers mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka First 11 ambayo ilianza dhidi ya Azam FC na kupoteza pale Majaliwa. Eric Johora mlinda mlango akienda bench na Beno Kakolanya akirejea langoni kuilinda heshima ya nyumbani Liti Stadium, na kipenga cha Abubakar Mturo kikiashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaanza katika dimba la CCM Liti. Karibu sana katika mwendelezo wa burudani ya NBC Premier League msimu huu, na karibu Liti Stadium, Singida Black Stars dhidi ya Namungo FC. Kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda nikirindima, na sauti hii utaisikia kutokea katika uwanja wa Liti hapa mkoani Singida. Haya, kumekucha. Piga pasi moja nzuri kwa Elvis Rupia, imekula chuma. Mwamuzi asema ni offside. Ibrahim Imoro ameicheza Beno David Kakolanya akitimiza wajibu wake katika lango na kutoa mpira nje, ni kona. Alijivuta hatua chache sana nyuma ya mpira Ibrahim Imoro. Aghlab anapiga Marouf Tchakei katika eneo kama hili. Elvis Rupia, mpira wake unakwenda nje. Elvis Rupia, kadi ya njano akionyeshwa Imoro Ibrahim, mlinzi wa kushoto wa Singida Black Stars, akimchezea ndivyo sivyo Eric Kapaito Mugi. Dakika 45 ngumu, dakika 45 za burudani zinamalizika katika uwanja wa CCM Liti kwa timu mbili kutoshana nguvu katika nusu hii ya mchezo.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Mchezo wa
Metacha Boniface Mnata ameweza kuzifanya nyavu zake ziwe salama kwa dakika 45, miongoni mwa timu walizocheza katika nchi hii ya Tanzania.
dakika 45 za kipindi cha pili zimekwisha kuanza.
Kabumbu imeanza kwa awamu ya pili na ya mwisho.
Mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Namungo FC.
Jaribu kupiga pasi ya kupenyeza lakini hakuna kitu. Ni Singida Black Stars dhidi ya Namungo. Uwanja ni CCM Liti.
Matokeo bado ni 2-2, na wakati huo Namungo wamefanya mabadiliko,
Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, utakuwa nami kwa dakika nyingine 45 kukusimulia kile ambacho kinaendelea na kile ambacho wewe unakiona.
ametoka nambari 11 Ayub Sentawa.
Cyril eka pasi ndani huko Rupia, offside. Elvis Rupia akinaswa katika mtego wa kuotea, na ni dhahiri alikuwa katika nafasi ya kuotea wakati pasi ile inapigwa. Pigwa pasi moja ya kupenyeza huku sasa, inawekwa tena pande kwa Emmanuel Keyekeh, inapigwa vipas Tchakei! Uwe mrefu utakavyokuwa usiku, lakini jua litachomoza tu.
Singida Black Stars wanapata goli la utangulizi
Iwe ndefu iwavyo barabara, lakini lazima itakuwa na kikomo. Ilikuwa ni swala la muda.
kupitia kwa mchezaji wao jezi nambari 10.
Marouf Tchakei akatumia vyema moja kati ya ambavyo vinaunda kifurushi cha Emmanuel Keyekeh kwa maana ya maarifa. Alikwenda na akafika katika mwisho wa uwanja, akapiga pasi ambayo ilimkuta Marouf Tchakei katika eneo zuri na sahihi, na akaiandikia Singida Black Stars goli la kuongoza. Ni Tchakei tena, ni Singida Black Stars tena, ni Liti tena. Amepita na mali uzuri sana Arthur Bada, Arthur Bada, Arthur Bada, Bada! Wamenusurika Namungo. Arthur Bada, nafasi nzuri Uamuzi wake wa mwisho ulikuwa ni kumtengenezea Marouf Tchakei. Alimhadaa, hakuadaika kwa 100% Erasto Edward Nyoni. Dakika 63 si haba. Dakika 63 si haba. Miongoni mwa wachezaji waliojitunza kwa muda mrefu, miongoni mwa timu walizohudumu ni Stand United ambayo alihudumu pia kama nahodha. Jacob Raymond Masawe anaitwa na mwamuzi Turo, anamuonesha kadi ya njano, anamwambia hii umestahili.
Mchezaji wa Namungo
Pitisha mali ile imefika sasa. Hii atafanyaje? Arthur Bada. Bada Arthur anawekwa chini. Na mwamuzi asema hapana, wewe ndio umecheza foul Arthur Bada. Arthur Bada. Singida Black Stars. Mwamuzi asema hakuna foul ya namna hiyo. Yuko chini Anthony Sixbert Mlingo.
Ande Kofi, anaingia mchezaji jezi nambari 66 Israel Mwenda.
Hiki ndicho ambacho analalamikia sasa Namungo. Haya, atafanya nini tena Arthur Bada? Piga pasi moja kupenyeza kwa oh, mkwaju wa penalty.
Marouf Tchakei.
Mkwaju wa penalty. Yonta Camara anachezewa ndivyo sivyo katika eneo na madhambi yakachezwa na Hamisi Khalifa Nyenye. Mwamuzi akafunika mkwaju wa penalty. Nafasi ya kuandika goli la pili wanaipata Singida Black Stars. Marouf Tchakei!
Singida
Goli la pili kwa Singida Black Stars, goli la pili kwa Marouf Tchakei.
kupitia kwa mchezaji
Nyota imewangalia Singida Black Stars.
Tchakei. Singida Black Stars
Giza limewatandia Namungo Football Club wa Uwaji wa Kusini. Uamuzi ilikuwa ni mkwaju wa penalty. Kibarua alichokuwa nacho mlinda mlango Beno Kakolanya ilikuwa ni kudhibiti mpira usitinge nyavuni, lakini ilikuwa ni kazi ngumu sana, mithili ya kazi ya kusafisha bahari kwa kutumia dekio. Marouf Tchakei lenga pasi ile anaekewa tena Ayub Ruben Lianga, ameingia na moto. Ayub Ruben Lianga weka cross ndani huko, nafasi ya goli la tatu, apewe nini? Yonta Camara. Pius Charles Buswita inanyongwa cross, lakini mpira unapita bila kupingwa. Pius Charles Buswita aliucheza ule mpira na ndani ya eneo la hatari alikuwepo Hassan Kabunda. Semtawa ameugusa bwana, yes. Ameugusa na ametoa pasi moja nzuri sana kwa Ayub Ruben Lianga. Lianga ameotewa, alihesabiwa hatua na akakubali. Ayub Ruben Lianga. Rabin Katuli dakika moja aliyoingia amepiga pasi moja nzuri sana na akionyesha kwamba hajakosea kocha Patrick Aussems kumuingiza, lakini Ayub Ruben Lianga nafasi yake ikazimwa na Beno David Kakolanya, moja kati ya mawinga wazuri nchi hii kupata kuwa nao.
dakika 90 Stars na Namungo Football ushindi.
Ayub Ruben Lianga, Singida Black Stars. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda kutokea uwanja wa CCM Liti mkoani Singida. Full time Singida Black Stars 2 Namungo Football Club 0. Mpaka wakati mwingine, bye bye.